Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu Jumapili ya hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Sababu ya wanafunzi wengi kutopenda masomo ya sayansi nchini Tanzania imetajwa kuwa ni kukosekana kwa uhusiano wa karibu kati ya matumizi ya sayansi na maisha ya kawaida ya wanafunzi hao, kiasi cha kuona wanayojifunza kuwa ni mambo mageni kwao. Mkurugenzi wa taasisi ya Young Scientist Tanzania, Dr. Kamugisha Gozbert, amesema hayo leo wakati akizungumzia shindano la wanasayansi chipukizi litakalofanyika jijini Dar es Salaam katikati ya juma lijalo, ambapo mbali ya kuhusisha sayansi na maisha, ameshauri walimu kutoa uhuru wa kutosha kwa wanafunzi wao kutafiti hata nje ya mitaala wanayosomea.
Tunachosisitiza ni kwamba wanafunzi ndio wafundishwe kulingana na curriculum ambazo zimekuwa approved na serikali. Lakini wanafunzi hao pamoja na kwamba wanafundishwa kulingana na hizo curriculum, wasibanwe kwamba kile wanachokifanya, kile wanachokitafiti kiwe ndani ya zile curriculum. Wapewe fursa ya kuweza kutafiti hata vitu ambavyo viko nje ya curriculum. Sayansi inahitaji kwamba mtu aweze ku extend ile brain yake, aweze kufikiria kwa kadiri anavyoweza yeye na kufanya ugunduzi. Ugunduzi haupashwi kuwekewa mipaka, haupashwi kubanwa.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya kupinga hatua ya serikali kuwakataza kuingia maeneo ya katikati ya jiji ya Dar es Salaam waendesha pikipiki za matairi mawili maarufu kama bodaboda pamoja na waendesha bajaji wameibua tuhuma mpya kwa wasimamizi wa amri hiyo za kutakiwa kulipa kiasi kikubwa cha pesa wanachodai kuwa ni sehemu ya rushwa. Wakizungumza na Kurasa, waendesha pikipiki hao kutoka kituo cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam wamesema hali kwa sasa ni mbaya na kwamba hawaelewi sababu ya uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuweka amri hiyo uliodai kuwa imelenga kuwanufaisha watu wachache.
Huu mradi ambao mkuu wa mkoa aliusimamisha ametafutia mradi ambao ameutafuta uingizie watu hela ambao ye mwenyewe anawajua, kwa sababu unakwenda mjini umesimama wala hufanyi biashara wala nini, kuna unaweza kaenda kwa shughuli zako, anakuja wanawake wawili au watu watatu wanakuja wanaishika pikipiki from where hawana vitambulisho, unapohoji ndio wanatoa kitambulisho. Je, huo ni usalama? Na wakiukamata wanataka wape 20,000 au 50. Kinyume cha hapo wanataka wanakuambia twende mahakamani, huna wanakupeleka mahakamani. Hilo jambo ni la uonevu, na tunaomba serikali iliangalie upande wa pili, kwa sababu sio kila anaendesha pikipiki au anaendesha bodaboda kwamba anaenda kufanya kazi mjini. Mwingine anakwenda kwa shughuli muhimu, mwingine anatenda zake, ana mambo yake. Je, tutafika namna tunakoneana? Sasa hivi tunafuatwa mpaka Magomeni, mpaka Ubungo. Je, hii ni sawa sawa?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Likiwa limepita juma moja baada ya Kurasa kuripoti maji machafu kutiririka katika mitaa ya eneo la Mwenge Nzasa jijini Dar es Salaam, mamlaka katika eneo hilo zimeanza kuchukua hatua za kuzibua mitaro iliyoziba na mazingira kuanza kurejea katika hali yake ya kawaida. Hata hivyo, tatizo sugu limebaki katika barabara ya mitaa jirani na mamlaka ya mapato ya Mwenge, ambapo Kurasa imeshuhudia maji ya chooni yakitiririka kwa wingi barabarani, hali inayotishia afya ya wakazi wa eneo hilo, kama wanavyoelezea mkazi wa Mwenge Nzasa Bwana Ramadhani Duma.
Imekuwa ni muda mrefu sana. Jamaa wamekuwa wanakuja hapa wanazibua, then baada ya siku mbili tatu hii situation inarudi tena. So hii mimi nafikiri inawezekana ni kutokana na udogo labda wa miundombinu kwa kipindi hiko ambapo walikuwa wamejenga wao. Population sasa hivi nafikiri imeongezeka zaidi yani.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumapili ya hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na murwa vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.